Nasikia huko kana kwamba mashia wanasema kana kwamba wana muitakidi Imamu Ali kuwa ni mtume, kwa wanamfuata kwamba yani wanasema inasemwa huko kana kwamba wanasema mashia Imamu Ali ni mtume. Pia kitu kingine wanachokisema, wanasema kana kwamba malaika wakati anapoenda alipokuwa akitaka kwenda kupeleka ujumbe kumpelekea mtume, kwamba alifanya khiana ule ujumbe wa mtume akaenda kufanya je kupeleka kwa Ali. Ndio sababu nyingine nayo semekana kwamba mashia wanani waitwe makafiri.
Naam. Mheshimiwa anasema kwamba miongoni mwa sababu zinazofanya au zilizofanya mashia waitwe makafiri na kupigwa vita ni kwa sababu wao mashia wanamfadhilisha zaidi Ali kuliko mtume. Ndio hivyo? Huo ni uongo, si kweli kwamba mashia wao wanamfadhilisha, wanamtanguliza Ali, wanampenda Ali zaidi kuliko mtume. La, anayesema hivyo huyo hajaujua ushia. Anayesema maneno hayo huyo hajaujua ushia. Mashia wao imani yao Mtume Muhammad ndiyo bora kuliko viumbe wote, na kwamba viumbe wote ulimwenguni daraja ya kwanza ni Mtume Muhammad, alafu daraja ya pili ni Ahlul Bait akiwemo al-Imam Ali. Na wao mashia wenyewe wananakili hadithi ya kwamba Ali alikuwa kwa mtume anajiita mtumwa. Ali alikuwa akiulizwa wewe ni nani, alikuwa anasemaje? Ana abdun min abidi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ana abdun, mimi ni mtumwa katika watumwa wa Muhammad. Kwa hiyo itikadi ya mashia kwa mtume, mtume ni afdaluhum, ndiyo mbora wao. Mtume ndiyo akmaluhum, mkamilifu wao. Mtume ndiyo atamuhum, mtimilifu wao. Mtume ndiyo kila kitu kwao. Daraja ya pili anakuja al-Imam Ali, au daraja ya pili Ahlul Bait. Bali baadhi ya riwaya za mashia zinasema kwamba nuru, mtu wa kwanza aliyeumbwa ilikuwa ni nuru ya Sayyiduna Muhammad, alafu kwa nuru yake ndiyo wakaumbwa Ahlul Bait akiwemo na Ali. Sasa atakuwaje Ali ni bora kuliko Muhammad? Kwa hivyo itikadi ya mashia kwanza mtume, alafu ndiyo Ali. Na wenyewe ndio wanavyosema. Hata kwenye adhana zao hawasemi ashhadu anna aliyan rasulullah. Mashia wanasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nakiri kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Ashhadu anna aliyan waliyullah, nakiri kwamba Ali ni wali wa Mungu. Kama vile Masuna anavyosema ashhadu anna Abdul Qadir waliyullah shaylillah, ndivyo sivyo? La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah Abdul Qadir shaylillah Uweso Ahmad waliyullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah Abdul Qadir shaylillah Weso Ahmad waliyullah. Muhammad wali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hiyo nyimbo za makadiria zipo, mbona za masuni zinasema wazi wazi ashhadu anna Abdul Qadir waliyullah. Sasa virozo na maajabu mashia wakisema ashhadu anna aliyan, ndio imekuwa virozo makafiri kwa hilo.
Masuni na wanatwarika wakisema ashhadu anna Abdul Qadir waliyullah, ay khair, fama lakum kaifa tahkumun. Mashia wakisema ashhadu anna aliyan waliyullah, wamekuwa makafiri. Abdul Qadir waliyullah, hilo halina mushkil wala halisemwi. Jamani, mbona mna roho mbaya? Kwa hiyo mashia kwanza Mtume Muhammad, namba mbili ndio Ali na Ahlul Bait alayhimussalam. Ama masala ya kwamba mashia wanaamini Jibril amefanya khiana, wahyi ulikuwa uende kwa nani? Kwa Mtume. Jibril akaenda kwa nani? Kwa Ali. Haya ni masala mpito na wakati. Yaani haya ni mjinga anayazungumza hivi sasa. Jahil, sio jahil, jahilun murakkab, jahilun murakkab. Leo karne ya ngapi? Karne hii ya 20, sijui 20, 21, iwe ya 20 iwe ya 21, vyovyote itakavyokuwa. Leo ni kipindi cha kusema kwamba mashia ni makafiri. Moja ya vigezo, Jibrili alikuwa amshukie Mtume, badala yake akakosea akamshukia nani? Akafanya khiana. Hivi iliposhuka Iqra, umri wa Mtume ulikuwa miaka mingapi? Miaka 40. Umri wa Ali ulikuwa miaka mingapi? 10 haizidi 12. 10 haizidi 12. Jamani, mbona mnamfanya Jibrili hana akili nyinyi? Hivi Jibrili hawezi kutofautisha kati ya mtu wa miaka 12 na miaka 40? Amshukie awe ajui huyu ni mtoto, huyu ni mtu mzima? Jamani, mbona mnamfanya Jibrili haelewi? Hili jambo la kwanza. Alafu jambo la pili muhimu hili la kulitambua, itikadi ya Waislamu, Mashia, Masuni, wote wanaitakidi ya kwamba Jibrili ni malaika katika malaika wa Mungu, ndivyo sivyo? Ha? Na wanaitakidi ya kwamba malaika ni maasumun, ndivyo sivyo? Na wanaitakidi ya kwamba malaika la yaasuna Allaha fima amarahum, hawamuasi Mungu wanachoamrishwa, wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya walichoamrishwa. Kwa hiyo malaika hawawezi kumwasi Mungu. Malaika wanafanya walichoamrishwa na nani? Na Mungu. Sasa ndugu yangu, wewe unapokuja ukasema kwamba Jibrili amefanya khiana, hapa umewatukana Mashia, umemtukana Jibrili. Sasa hii ni itikadi ya Mashia na Masuni. Kwa hiyo hakuna itikadi ya kwamba Jibrili alifanya khiana, kwa sababu itikadi ya Mashia, Jibrili ni malaika, hakosei na anatekeleza kile ambacho ameamrishwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mashia wenyewe wakiswali wanasema kwa nguvu ili msikie, kwa sababu baadhi ya jahala, baadhul jahala, ha? Baadhul jahala, baadhi ya wajinga, baadhi ya watu wasio na ilmu wamedai ya kwamba eti Mashia wakifanya hivi baada ya sala ile, si ndio eh? Wanasemaje? Khana al-aminu, khana al-aminu, khana al-aminu.
Yaani amefanya khiana Jibrili, amefanya khiana Jibrili, amefanya khiana Jibrili. Huu ni uongo, na ndio maana mashia wenyewe wanasema kwa nguvu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.